Kuna baba mmoja naona amevaa miwani. Naonyeshwa kampuni ile kule nyuma hapo. Kwenye ulimwengu wa roho naonyeshwa amevaa miwani. Amevaa shati la mistari. Huyo baba. Peleka mic hapo, peleka mic hapo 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 aliposimama. Peleka mic hapo, nashuka hapo. Naonyeshwa kampuni. Baba, uliwahi kuwa na kampuni? Uliwahi kumiliki kampuni?
Nilianzisha kampuni lakini haikuendelea.
Na iona hiyo kampuni, yani kwamba kampuni Mungu alikupa kampuni imekufa. Walijua jina wakazika jina lako, limefungwa jina lako. Na waliokupiga ni watu walikuwa wanajua hiyo kampuni inaenda kuanza. Ni watu wa karibu yako, naona wanaume wawili.
Ndio baba.
Walijua kampuni yako ikiingia kwenye system utakuwa tajiri bilionea.
Ndio baba.
Hebu sogea hapa. Naonyesha amenyang'anywa kampuni. Sema kampuni yangu niliyonyang'anywa iachiliwe saa hii. Sema ifunguliwe saa hii. Sema iachiliwe saa hii. Sema ifunguliwe saa hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, sogea hapa. Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Aliyefunga kampuni ya huyu baba, ninamuona katika ulimwengu wa roho. Ninashusha moto saa hii. Uliyefunga hatua zake, uliyefunga hatua zake, in the name of the Lord. Moto mara saba kila mara, achia. Moto mara saba. Achia maisha yake. Achia kampuni yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Uliyemeza kampuni yake, uliyemfunga hatua, utamfunga tena. Utamfunga tena. Utamfunga tena. Utamfunga tena. Ninamfungua baba huyu. Nafungua mikono yake. Nafungua mikono yake. Nafungua maisha yake. Nafungua mikono yake. Nafungua mikono yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Muinue juu, muinue juu, muinue juu. Naonyeshwa jina Musa, Musa. Musa ni nani? Musa.
Musa sijamfahamu.
Hujamfahamu.
Ndio.
Ni mtu ambaye amehusika kutembelea maisha yako, anaitwa Musa. Ndio jina lake la asili alilopewa, na limeshikilia vitu vingi sana. Lakini wewe ni tajiri. Naonyeshwa magari. Uliwahi kumiliki magari?
Ndio, nimewahi kumiliki magari.
Yako wapi sasa hivi?
Yamekwisha.
Yamepigwa hayo, si yamekwisha, yamepigwa. Yaani watu wamekukalia kikao wakapiga hiyo kitu. Unaona? Sasa Mungu ananiambia umeheshimu kukanyaga kwenye ardhi, ardhi takatifu.
Ndio baba.
Anaenda kukushangaza.
Amina, amina baba.
Ulikuwa na watu wengi wazuri connection, lakini leo zimekatika, watu hawataki kusikia hata sauti yako
Ni kweli baba, nilikuwa na watu mpaka nje ya nchi huko Ulaya.
mpaka nje ya nchi.
Ndio baba.
Uliwahi kuwa na kwenda mgodini kuhusika masuala ya dhahabu, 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 dhahabu. Uliwahi kukamata dhahabu mikononi mwako?
Nimewahi kufanya kazi mgodini na nimewahi kukamata dhahabu pia.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu imrudishe kwenye kumiliki, narudisha dhahabu mikononi mwake. Yesu Kristo, chia dhahabu zake, chia maisha yake, namrudisha mgodini, kwenye kutegemewa, kwenye kukubalika. Aliyezika ndoto yake, aliyezika ndoto yake, aliyezika ndoto yake ataweza tena, kwa jina la Yesu Kristo. Asante, muinue juu. Uliwahi kuishi na mwanamke mkakosana kosana?
Ni kweli baba, mke wa kwanza tulitofautiana naye, tukawa tumetengana.
Na muonyesho katika ulimwengu wa roho, yeye hakuwa na madhara sana. Aliyemshindikiza ni mama yake mzazi kufanya kitu kwenye maisha yako, na alikuambia kuna kitu utakiona. Naye pia ni mmoja ya watu waliohusika kwa ajili ya kuzika ndoto yako. Ameshikilia hatima ya maisha yako. Sasa Mungu ananiambia alichokifanya, naona alichukua nguo ya ndani boxer, ziko mbili, na iona moja iko upande wa kulia wa kaburi, nyingine iko upande wa kushoto wa kaburi. Sasa Mungu ananiambia anaenda kukutoa mahali pale ambako utukufu wako umewekwa, na mwezi huu utapigiwa simu na watu ambao hawajakupigia siku nyingi, utabaki unashangaa.
Amina baba. Amina baba. Amina baba. Amina baba.
Ninaachilia hiyo nguvu saa hii, ninamtoa kwenye hilo kaburi kulia na kushoto, ninakomboa hatua zake zote ambazo zimemilikiwa katika maisha yake kuanzia saa hii. Jina la Yesu Kristo, nguvu ya damu ya Yesu Kristo, achiliwe baba huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nakomboa magari yake, nakomboa magari yake. Naonyeshwa gari nyeusi, muinue juu, gari nyeusi, gari rangi nyeusi. Unaweza kununua gari rangi nyeusi?
Nimewahi kuwa na gari rangi ya silver na rangi nyeusi pia.
Ndio? Okay.
Ndio.
Naonyesha gari nyeusi. Hiyo gari nyeusi uliiuza, ulikuwa unapitia changamoto fulani ili ukwamue deni, kitu fulani.
Ni kweli baba.
Gari nyeusi. Hiyo ni gari ya hatima yako. Kwa katika magari utakayoyamiliki, utamiliki gari ya silver tena na gari nyeusi. Ni rangi ambazo umepewa na Mungu katika ulimwengu wa roho, ambazo zinakuwakilisha katika utukufu.
Amina baba.
Umeelewa? Ambazo zinakuwakilisha katika utukufu.
Amina baba.
Kuna kitu Mungu anaenda kutenda, anaenda kufanya. Sema kuanzia sasa namiliki usafiri wangu, nakomboa gari zangu, nakomboa nyumba zangu.
Amina. Kuanzia sasa ninamiliki usafiri wangu. Nakomboa gari zangu. Nakomboa nyumba zangu.
Nyumba, nyumba, nyumba. Uliwahi kuuza nyumba?
Nimewahi kuuza nyumba.
Mungu anakupenda, ndio maana anakurudisha nyuma ili akutoe, akuweke kwenye kumiliki.
Amina baba.
Umeelewa?
Amina.
Mikono yako imejaa mali, imejaa fedha, imejaa utukufu. Mungu ananiambia anaenda kukurudishia ulivyovipoteza miaka mingi, utabaki unashangaa.
Amina. Amina. Amina baba.
Nyosha mikono yako hivi kabisa. Utukufu alionyang'anywa, anga la utukufu, anga la utukufu naona linaachiliwa, linashuka saa hii. Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Huyu baba kuanzia sasa anapoinuka nainuka na baraka zake. Piga makofi. Anapoinuka nainuka na baraka zake. Anapoinuka nainuka na magari yake. Anapoinuka nainuka na ndoto yake. Anapoinuka nainuka na maisha yake. Anapoinuka nainuka na kusudi lake. Anapoinuka nainuka na ndoa yake. Anainuka na maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru baba, inuka juu. Mungu anaenda kukushangaza. Spidi atakayoanza nayo mwezi wa 3, ulitafuta miaka mingi kuipata. Mungu anaenda kuiachilia kwa jina la Yesu.
Amina baba.
Sema naipokea.
Naipokea.
Sema naipokea kwa jina la Yesu.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Ubarikiwe sana, tutaonana tena wakati mwingine. Hapo nilikuwa niko mbinguni nafanya ya mbinguni, tenda ya mbinguni hiyo.
Amina.
Inua mikono yako mbele za Bwana.